Katika mahakama ya upeo, jaji mkuu Martha Koome amepinga madai ya malalamishi ya Raila Odinga na Martha Karua kuhusu idadi ya jumla ya kura zilizopigwa, akisema kuwa kura zilizoharibika haziwezi kujumuishwa. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Ni uamuzi uliosubiriwa kwa kina, uamuzi wa kuweka bayana mwelekeo wa taifa.
And E008 of 2022.
Akizungumza katika mahakama ya upeo wakati wa kutoa uamuzi wa mahakama hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome alihakiki kuwa Rais mteule William Ruto alifikisha asilimia 50 na kura moja ya jumla ya kura zilizopigwa.
We find that it is as such, on the basis of the foregoing formula and from the numbers provided by IEBC and its chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution.
Akiutetea uamuzi huo, Martha Koome alitupilia mbali madai ya Raila Odinga na Martha Karua, akisema kuwa matangazo ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati yalikuwa sahihi.
When the evidential burden shifted to IEBC and its chairperson, as it does in election cases, they produced video evidence correcting the percentage voter turnout to read 64.6 at the time of the briefing.
Odinga na Karua waliitaka tume hiyo kutupilia mbali ushindi wa Ruto kwa misingi kuwa hakufikisha kiwango cha kura kinachohitajika kikatiba. Ushahidi wao ulishinikizwa katika idadi ya watu waliojisajili kupiga kura, ila mahakama hiyo imesema kuwa idadi kamili ya watu waliojitokeza kupiga kura ni ile iliyotoka kwenye mitandao ya KIEMS kit.
IEBC and its chairperson disputed the sixth petitioner's claim. They submitted that the declaration of results is based on the number of people identified as having voted on the KIEMS kit and not the total persons on the voters register as arranged. They contended that the final voter turnout, comprising of the voters who were identified through the KIEMS kit and those who voted manually, was 64.76% and not 65.4% as arranged by the petitioners.
Mahakama hiyo iliongeza kuwa kura zilizoharibika haziwezi kujumuishwa katika hesabu ya kura.
We are not persuaded by amicus curiae's brief, that is Law Society, who attempted to persuade us to consider our position on this finding. We reiterate that rejected votes cannot be taken into account when calculating whether a presidential candidate attained 50% plus one of the votes cast.
Mahakama hiyo imeridhika na ushahidi uliotolewa na tume ya IEBC huku ikiupinga ule wa Karua na Odinga ikisema kuwa hauna msingi. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Kisaidia.